Karibu sana mtazamaji na msikilizaji, lakini kwanza kabisa tunakuomba kabisa usikose kusubscribe, yani kufinya button nyekundu ili upande wako wa kulia ambayo umeweza kuandikwa subscribe, na tutaweza kushukuru. Naam, hivi majuzi Diamond Platnumz aka Simba kutoka WCB Wasafi Classic amekuwa akiweza kulaunch album yake ambayo inaitwa First of All 4 EP, ambapo imeweza kufanya vizuri na iliweza kuonekana ikitrend kwa country zaidi ya 50 barani Afrika na kote duniani. Na wakati alipokuwa akiweza kulaunch EP yake ya First of All 4 ambayo imeweza kupokelewa vizuri na mafans kote duniani, Rayvanny alikuwa hayupo nchini, alikuwa yupo kule Israel, na ndio maana vitu vingi vimeweza kufanyika hivi majuzi katika lebo ya WCB Wasafi ambapo Rayvanny hajaweza kuhusishwa. Watu wengi wameweza madai mengi yameweza kuibuka na watu wameweza kuona kwamba vitu vingi vinafanyika bila Rayvanny. Utagundua kwamba vitu vingi ambavyo vinafanyika WCB Wasafi, unamuona Diamond, unamuona Zuchu, unamuona Lava Lava, unamuona Mbosso, lakini Rayvanny hayupo kabisa. Hata wakati aliporudi nchini kufanya video yake ya I Miss You aliyomshirikisha Zuchu ambayo pia inafanya vizuri. Video hii iliweza kutoka, lakini utagundua kwamba Diamond hakuweza kushiriki katika video hiyo, licha ya kuwa video hiyo iliweza kufanywa na WCB Wasafi pamoja na NLM. Vile vile Diamond hakuweza kushare video ya I Miss You, na vile vile ugomvi, vile vile Rayvanny hakuweza kushare video ya Oka ya Diamond akimshirikisha Mbosso za mseto katika mafans wao, na ndio maana WCB wanashindwa kuchanganya iwapo Rayvanny bado yuko WCB ama ndo ameweza kuestablish ile NLM next level yake. Maana Diamond aliweza kusema hajatoka, lakini inaonekana wana ubishi mkali, maana ni kitambo toka Diamond aliweza kushare post za Rayvanny na ni kitambo toka Rayvanny aliweza kushare post za Diamond. Vile vile Rayvanny hakuweza kushare wimbo wa Oka ambao wasanii wote WCB waliweza kupost wakati tu ulitoka. Ni hayo tu, lakini kwanza kabisa tunakuomba usikose kusubscribe. Subscribe.